Tumefanya maboresho kwenye dirisha dogo. Na wafanya maboresho dirisha dogo, tumeangalia kila idara kwamba position moja tuhakikishe kwamba inakuwa na watu wawili mpaka watatu. Nadhani leo umejionea mwenyewe kuna wachezaji wengine pale kwa hawapo, lakini leo tumepanga wengine wameweza kuchukua nafasi yao. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kikosi kimeimarika zaidi.
Hiki kilichofanyika leo ni mwendelezo katika michezo inayofuata, mwalimu.
Nadhani nilisema mapema sana kwamba Pamba katika nafasi ya kushuka ya haipo, lakini sasa nilisema baada ya kupata matokeo mazuri pia Dodoma, nilisema kwa point 15 tutatafuta kuja 18 mpaka kufika 21, tuzifukuze zile timu ambazo ziko katikati. Na nadhani ndio tunakoelekea sasa, kwa sababu nadhani kupata leo point alama tatu zilikuwa za muhimu sana kama zilivyokuwa za Dodoma. Kwa hiyo tumetulia, tupiga hatua moja mbele.
Kocha, uliona nini kipindi cha kwanza kinapungua ukaamua kufanya mabadiliko kipindi cha pili ya wachezaji wengi mpaka kupata bao?
Ya kikubwa kama unafahamu kwamba tumetoka za Dodoma juzi tu tarehe 6 tumeza Dodoma, na leo tarehe 9 tuna kama siku mbili ya tatu tumeza mechi. Fatiki ilikuwa kubwa Dodoma. Tumesafiri, vijana wengi uwanjani wamepambana kwa dakika zote zile, karibu wengine wametoka dakika 70. Kwa hiyo wanapaswa wengine wapumzishe, wachukue nafasi wengine. Ndipo ilipokuwa nimeona wengine walikuwa na fatiki, tumewapumzisha baada ya kuona wamechoka, tuwatia wengine. Lakini kwa yote
Kuna chochote ulimuelekeza Kaseke akiwa katika benchi na alivyoingia akakitendea haki?
Always kwanza ufahamu kwamba Kaseke ni mchezaji mzoefu. Kuna namba maneno matatu pembeni, fungua, ingia ndani, tumbukia, unaweza kupata wakatoka kupata nafasi. Na hivyo ilivyotokea nafasi katumbukia ndani, kaipata nafasi, akamalizia finishing pale.
Kocha James Mwashingo tumeona unambadilisha mara kwa mara, anacheza unamsogeza mbele kiungo, lakini leo ameanza pembeni, lakini akamaliza kama beki wa kati. Amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kufanya kucheza namba yote kwa muda wote, kumwagiza majukumu.
Ya, naweza kukuambia kwamba katika wachezaji ambao wanakimbia kwa muda mwingi ndani ya uwanja ni James Mwashingwa. Nadhani umemuona mwenyewe idara zote yule namuita mimi ni punda. Punda wangu kwa sababu anatumika kupita kiasi. Nadhani juzi kaza dakika 90 na leo still umemuona kaingia dakika 90. Nilitaka kumtoa dakika za mwisho majeruhi baada ya kumuona center back wangu kuumia, hakuna mwingine tena kuingia pale kwa nafasi ile. Ndio mchezaji Mwashingwa kamalizia mtu wa mwisho.
Kocha, tutabiri huu kuwa mwendelezo mzuri wa Pamba Jiji kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi kuu.
Kama nilivyosema, tunapambana, ligi ni ngumu, lakini kwa yote nawashukuru pia kazi watu wa Mwanza jinsi ambavyo leo wamejitokeza, wameisupport timu kwa hali na mali, mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri. Pia nishukuru uongozi wangu chini ya mkuu wa mkoa, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Pamba inarudi katika nafasi yake.
Shukrani sana.